Tunaendelea, tuangalie kurasa mbalimbali za magazeti na nitakuwa hapa na Temalogi Kasuga. Temalogi, karibu sana. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona umewasili. Sawa, jana nilikuwa nakuona unapokea ndege bwana.
Ah, ni wajibu.
Ndege ya 14.
Tumetimiza wajibu. Ndege ya 14.
Hatari sana ile.
Ni jambo jema.
Tutaanza kupanda ATCL. Tunapanda Air Tanzania, yani kwa maana ya kwamba kwa zile safari za mbalimbali zile kama
Hujaanza kupanda za masafa marefu na masafa ya kati.
kwa safari za Kinshasa sasa hivi zitakuja Juba,
Nigeria.
Nigeria, kule Lagos.
Yeah. Yes.
Safi kabisa. Haya, sawa, tuanze na gazeti la Mwananchi tuone kuna nini. Mwananchi linaandika habari kubwa, kampuni 30 zaitaka mwendokasi, zawasilisha maombi ya kukabidhiwa uendeshaji, zimo mbili za wazawa na nyingine za nje. Kihamia aeleza kinachoendelea, Kafulila naye atia mkono. Huyu Kafulila ni ndio anaongoza PPP ubia kati ya
Yes, ubia kati ya private sector na serikali. Kwa hiyo tunaona wawekezaji wamejitosa.
wamejitosa
Na ni mradi mkubwa, na kweli kama walivyosema serikali kupitia TAMISEMI kwamba lazima wapate mwekezaji ili mradi sasa uende vile ambavyo umepangwa.
ndio utakuwa umewekeza nini? Nyinyi wana huwa mnafanya mambo yenu kimya kimya, kwa sababu hapo alikuwa anazungumza Athumani Kihamia. Athumani Kihamia huyu ni mkurugenzi wa DART.
UDART, yes.
Sasa kuna DART ambayo inashughulika na uendeshaji, ni kampuni ambayo inashughulika na uendeshaji sasa hivi, lakini kuna UDART ambayo
UDART. Miundombinu.
na mradi wote. Sasa huyu mkurugenzi wake ameteuliwa juzi hapo, Waziri Kindamba.
Yes.
Sasa hii mwendokasi bana, tunaambiwa kwamba kuna kampuni 30 zimeshajitokeza tangu serikali ilipotangaza kwamba kampuni binafsi zije ziwekeze. Na juzi tumsikia Kafulila akizungumza na Azam TV akasema kuna kampuni ya Dubai ambayo imejitosa kuleta mabasi yenye ubora kwa ajili ya kutoa hizi huduma.
Na anasema ni kampuni kubwa ambayo imekuwa tayari ina uzoefu na shughuli hizi, inafanya katika nchi tofauti tofauti, lakini pia Dubai kwenyewe wanaendesha wao.
Japo kampuni kubwa. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini jambo lingine la kizalendo zaidi nililoliona kwamba hata wazao wapo wamejitosa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tunao watu wa nyumbani ambao wanaweza wakashika mradi huu.
Mimi ninachokiona ni kwamba hili jambo lisiwe swala la single source, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba tayari kuna kampuni nyingi zimekuja. Kwa hiyo isiwe tu tunaambiwa tu kampuni fulani imepewa, yani tuone kwamba wametoa wito, tenda ipo imetangazwa, watu washindanishwe, ambaye atamzidi mwenzake apate nafasi. Sio ile tu kukaa sema bana, sisi tumeamua hawa hapa ndio watakuja kufanya hii kazi.
Lakini pia mimi napata maswali kidogo kutaka kujua kwamba kwa sababu tunafahamu kuna ruti tofauti tofauti, wawekezaji watapewa kulingana na ruti au watapewa mradi mzima kwa mkoa wa Dar es Salaam kuendesha?
Mimi nadhani ili kuwepo na ushindani wapewe kulingana na ruti kama ilivyo kwa daladala, kwamba bana nyie ruti yenu hii hapa, hawa ruti, alafu sasa tunashindanisha sasa, huyu bwana akimzidi wenzake labda alafu tunawapa muda baada ya muda fulani tunakuja ku
Utashangaa mabasi ya Mbagala ni mazuri kuliko unakokaa Goodluck. Tutaona naye ni atakuwa ameperform vizuri afu anaweza akapewa nafasi kubwa zaidi.
perform vizuri. Na unavyoweka mazingira kama hayo unafanya ufanisi wa huduma unakuwa mkubwa zaidi.
Kweli.
Sawa, tukiachana na taarifa hiyo, lakini ziko taarifa nyingine kubwa hapo katika gazeti la Mwananchi ikiwemo ATCL kupewa Terminal 2, Majaliwa aonya watumishi, Mboya simulia mbinu iliyotumika aliyoitumia kutoroka nchini, anadaiwa kuua mkewe na kumzika ndani na kumbaka mtoto afikishwa mahakamani. Hii si ya kawaida hii. Mvua zaleta maafa mikoa mitatu, zaharibu barabara. Bassirou Faye kijana mfungwa huru aliyeshinda kiti cha urais huko Senegal. Sasa tukiachana Mwananchi tuangalie gazeti lingine. Majira inaandika kuhusiana na Rais Samia akoleza kasi ya uwekezaji ATCL.
87.
Ndege mpya ambayo imenunuliwa imetua Dar es Salaam, imefanya shirika la ndege sasa kuwa na ndege 14. Majaliwa ataka uwekezaji ATCL uwe kichocheo wa ukuaji wa uchumi.
Yeah.
Jana nilikuona huko pale bwana.
Na ndege sasa ni 15. Kuna ndege ile ndogo ambayo walikuwa nayo kabla ya shirika hili kuanza kufufuliwa rasmi 2015.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ndege 15. Na ya 16 wanasema Aprili. Mapema kabisa itakuwa imewasili.
Inakuja April. Maana kuna mbili zinakuja hapa eh. Haya 16 kwa maana kwa sasa hivi ziko 15.
Ya 16 itakuwa Aprili.
Kwa hiyo hesabu ya 14 ni kama tumeisahau ile.
14 ni mpya Ambazo serikali imetoa fedha ikazinunua.
Hizo mpya ambazo zimenunuliwa.
Lakini ile ya 15 tunasema ndege ambayo tulikuwa nayo. Najua akiba iozi.
Kabisa.
Kwa hiyo bado
Ni hatua nzuri Temaluge, lakini mimi ninachokiona ni kwamba kuwa na ndege nyingi ni jambo moja, lakini seriousness kwenye uendeshaji wa mashirika ya ndege ni jambo muhimu sana, kwa sababu jaribu kuangalia mashirika mengi ya ndege yanasababisha hasara kwenye nchi zao. Kwa tafiti ambazo zimefanyika hivi karibuni inaonyesha shirika la ndege la Ethiopia peke yake ndio angalau linafanya vizuri kwenye hii biashara. Sasa hapa sisi tumekuwa na matatizo mengi hapa katikati, tunapaki ndege 4 kwa wakati mmoja, tukisema kwamba matengenezo ya injini yanaendelea. Kuna wakati safari zinaahirishwa.
Hilo sana naona hata waziri mkuu jana ameweza
amelizungumzia. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba hili shirika linakuwa, lazima management iwe serious katika kusimamia uendeshaji. Tunaweza kuwa na ndege nyingi, lakini kama hakuna seriousness kwenye uendeshaji, mambo yatakuwa magumu.
Hata hizo 15 bado nilimsikia mkurugenzi mkuu wa shirika hili la ATCL anasema bado ni chache.
Bado ni chache.
Japo kuna hayo malalamiko kwamba safari zinaahirishwa, lakini pia kumekuwa na ucheleweshaji na kadhalika, lakini unaona kabisa kwamba wanasema kwamba bado kuna vituo ambavyo hawajaweza kuvifikia.
Sawa sawa. Hivi karibuni nilipita uwanja wa ndege wa Addis Ababa, nikakuta madege mengi kweli kweli. Nikasema ise, yani ndege nyingi hizo ndio ambazo ziko pale uwanjani. Sasa unajiuliza hizo nyingine ambazo ziko
zimetoka au bado au ndio hizi?
Yani ndege ni nyingi, kwa hiyo inabidi ziwe nyingi na tuwe na seriousness kwenye uendeshaji wa shirika. Sawa, tuangalie gazeti la Nipashe.
Gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa wake wa mbele kabisa tunaona hapa kuna story ambayo inazungumzia CAG mstaafu Alonga, kuna ulegevu kuwajibisha wanaotajwa kwenye taarifa ile inayokuwa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini pia simulizi walioambulia kiduchu bomoa bomoa bonde la Msimbazi, aliyetarajia milioni 200 aambulia milioni 6, wenzake asafisha uso kwa shilingi 27,000. Lakini pia ATCL yapokea ndege ya 14, Majaliwa aonya ukatishaji ruti. Ni kama habari tu ambayo tumezungumza. Lakini pia serikali yazuia kiwanda cha chai cha Mo kufungwa. Mke adaiwa kupata tatizo la akili, mume kudhurumu nyumba yake. Lakini pia taarifa ya mwisho hapa inasema taasisi dini za tajwa utakatishaji fedha na ufadhili wa ugaidi.
Hatari kwa kweli. Haya, tuhitimishe kwa haraka haraka, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Ni Rais Dr. Samia na Dr. Mwinyi 2025. Haya. Gazeti la chama hili Temaluge. Faida miaka 60 ya muungano zatajwa, maagizo manne ya Majaliwa ATCL. Abdullah agiza uimarishaji miundombinu ya mawasiliano. Ni makamu wa pili wa rais Zanzibar ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua kaka yake. Haya, matukio ya mauaji nayo pia yamekuwa mengi. Tuhitimishe gazeti la Zanzibar Leo ambalo linachapishwa kule visiwani Zanzibar. Dr. Mwinyi afuturisha mkoa wa Mjini Magharibi. Dr. Mkuya aipongeza ZIC kutoa huduma kwa njia ya mtandao. Majaliwa aongoza mapokezi ya Boeing B737-9 Max, na Rais wa Uturuki Erdogan asema Uturuki itaendelea na mapambano dhidi ya ugaidi. Soraga ataja vikwazo katika sekta ya utalii. Huyu ni waziri wa utalii Zanzibar. Tunakamilisha hivyo na